Anapokuja kutulisha neno.
Barikiwe sana.
Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na nderemo kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mwema tunasongea mbele za Baba yetu kusikiza ametuandalia nini, anataka kuongea nasi kwa njia gani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni neno la pili. Bwana Yesu apewe sifa. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Maana Yesu anatupenda sana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatupenda sana. Kama anatuandalia mkate, Yesu anatupenda sana. Si mkate ule tumekula asubuhi, mkate wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sema nami, sema nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Nena nami, nena nami Bwana. Sema Bwana na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena nami. Luka Mtakatifu mlango ni wa 19 kuanzia 1. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uishie juu mbinguni. Na utukufu na kurudishia nikilinua na kulisifu jina lako, nikisema Bwana, hakuna mwingine kama wewe, unayotawala mahali hapo, unayemiliki mahali hapa Jehova. Jina lako likaendelee kuhimidiwa, jina lako likaendelee kutukuzwa, kwa kuwa wewe ni mwema kila wakati. Nasongea katika kiti chako cha enzi nikiungana na malaika na makerubi na wazee 24 nikisema, mtakatifu, mtakatifu, uliyeko, uliyekuweko na utakayekuweko. Baba yangu, nenda ukashuke Baba yangu, nene pamoja nami mahali hapa Jehova, maana mimi sijui kunena, mimi si lolote Baba yangu, na kutegemea tu wewe uliye juu mbinguni. Ulipopaa mbinguni uliniambia kwamba umeniachia Roho Mtakatifu ambaye atakayeniongoza kwa kila jambo. Roho Mtakatifu akaweze kuingia ndani yangu, akaniongoza nitakapoanza, nitakapomaliza. Baba yangu, jina lako litabaki kuinuliwa na kuhimidiwa. Asante kwa wana wako uliowaandaa siku ya kupitia kwa neno hili Baba yangu, likawa neno la kufungua, likawa neno la baraka, kwa maana ni wewe mwenyewe uliyenena. Mtakatifu Mungu uishie juu mbinguni, ninasema ni asante kwa kila kipindi, asante kwa neno lako, asante kwa wana wako. Nimeomba nikiamini kupitia kwa Yesu Kristo aliye mkombozi wa maisha yetu.
Amen. Ni cha Luka Mtakatifu 19 kuanzia 1.
Amen.
Amen.
Tasoma kama ilivyoandikwa. Naye alipoingia Yeriko, alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu apewe sifa. Tunaambiwa alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale kulikuwa na mtu mmoja anayeitwa Zakayo. Tunaambiwa ya kwamba alikuwa ni mtu mkubwa na ni mtu tajiri sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa mtoza ushuru mahali pale, lakini alitamani kumuona Yesu, lakini kwa ajili ya umati wa watu hakuweza kumuona Yesu kwa sababu pia ya ufupi wa kimo chake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Zakayo wa leo ni mimi na wewe. Tunatamani sana tumuone Yesu, lakini hiko kipimo hiko, hiyo ufupi huo sio ufupi wa kimo kama mimi mrefu wewe mfupi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani yetu ndio imetufanya tukakuwa wafupi tusiweze kumuona Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Amen. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu ya kimo chake aweze kupanda katika mkuyu ili akamwone Yesu, sababu alikuwa anajua Yesu anapitia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile mimi na wewe tuliposikia, ndio maana yake tunakuja hapa kumwabudu, kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulipoingia mahali hapa tukapanda juu ya mkuyu na tunataka kumuona Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno hili ni langu mimi na wewe. Tuliposikia mahali hapa mabubu yanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigieni Yesu makofi, kwa sababu mtoto alikuwa haongei, lakini kwa wiki hii moja, wiki hii tuliyokuwa naye mpaka leo Sunday, akaombewa hapa hapa na mtoto akatamka, akamuaga baba yetu kwa heri naenda. Bwana Yesu asifiwe. Sababu mahali hapa Mungu anapatikana. Mahali hapa kuna Roho Mtakatifu anafanya kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukasikia mahali hapa kuna Yesu, mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa badili tuingie mahali hapa tumtafute Yesu, tukapanda juu ya mkuyu, tunamngojea kule juu na Yesu anapitia hapa chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakayo alipanda juu, alikuwa amedharau kile kimo chake, akaona hata Yesu hawezi muona. Bwana Yesu asipewe sifa.
Amen.
Akaamua kupanda juu ya mkuyu. Mimi na wewe ni mkuyu gani tulioupanda? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuliposikia mahali hapa kuna Yesu, tukasema acha tuende Jerusalemu tukakombolewe kule. Huu utasa umenisumbua sana, acha niende Jerusalemu.
Amen.
Hii ndoa imenisumbua sana, acha niingie Jerusalemu.
Amen.
Nasikia pale watu wanaombewa na wanarudiana na ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ulipoingia mahali hapa tukapanda juu ya mkuyu, tunangojea ndoa irudi, hairudi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunangoja kufunguliwa, hatufunguliwi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu tulipanda wapi? Juu ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ananiuliza mkuyu ni nini? Mkuyu ni zile dhambi unazozifanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ulipoingia mahali hapa, badili ufuate ya kwamba nimekuja kubarikiwa, ukaanza usherati hapa hapa, ukaanza kupendana na mwenzako hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umbea ukauanza. Bwana Yesu apewe sifa. Uongo ukaanza hapo hapo, uko juu ya mkuyu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaanza uongo hapo hapo, ukaanza usherati, ukaanza uwizi, ukaanza fitina.
Akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya! Haleluya! Yesu anatuambia tukaweze kuteremka katika ule mkuyu, kwa maana leo inatupasa akashinde nyumbani kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakayo aliambiwa shuka. Zakayo hakusitasita. Zakayo alishuka upesi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba Zakayo aliambiwa shuka upesi, maana leo imenipasa kukula nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia leo Yesu yuko mahali hapa, ananiambia mimi na wewe tukaweza kushuka. Mwezi huu ni mwezi wa Disemba, ni mwezi wa furaha, lakini tuko na vilio ndani ya moyo wetu, kwa sababu bado tuko juu ya mkuyu.
Amen.
Kila siku mimi nasemanga nimeokoka, sababu Yesu aliniambia kwamba jikane nafsi yako na ubebe msalaba wako kila siku na unifuate.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikajikane nafsi yangu na nikabebe msalaba wangu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila siku inatupasa tukaweze kuokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zakayo alipoambiwa shuka, Zakayo alishuka upesi. Shuka mwanangu, shuka mwanangu, leo nikaweze kukula pamoja nawe, nikaweze kufurahi pamoja nawe, lakini bado kiburi kiko juu, bado umbea uko juu, bado ulevi uko juu, bado masengenyo yako juu. Leo tunaambiwa tukaweze kushuka, Yesu akaweze kukula pamoja nasi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akikula pamoja nawe ni kufunguliwa, unafunguliwa.
Amen.
Mwezi tukaweza kuhesabu baraka zetu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Mimi na watu tukaanza kushuka katika ule mkuyu.
Amen.
Tusiposhuka katika ule mkuyu hatutabarikiwa wapendwa.
Ndio.
Zakayo alishuka. Alipoambiwa na Yesu shuka upesi, yeye alishuka. Naye akamwambia imenipasa kula nyumbani mwako. Sisi tunaambiwa kila siku na Yesu tushuke, lakini tumekatalia pale pale. Mpendwa, mimi na wewe tukaweze kushuka.
Amen.
Jinsi Roho Bwana aliyenena hapa mwaka wa 2025 ikatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapopokea neno la Bwana unafaa kulipokea na furaha na ukalitimiza jinsi Bwana anavyonena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Hata watu walipoona walinung'unika wote, wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi.
Bwana Yesu apewe sifa. Alikuwa mtoza ushuru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa watu walipoona vile wakaanza kunung'unika. Kwa nini Yesu ameingia kwa mtu mwenye dhambi mpaka anakula naye? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi mimi na wewe ni wenye dhambi. Wakati tunapoamua kutubu, Yesu anakuja anakula nasi. Yesu anakuja anatubariki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama ulikuwa huwezi kuimba, unaanza kuimba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ulikuwa hubiri, unaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Amen. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe.
Amen.
Akaanza kuzitubu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akaanza kuongea mwenyewe akisema ya kwamba kama kuna mtu niliyemnyang'anya ninamrudishia mara nne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na zile na hizi mali zangu nitagawia mpaka masikini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu amepata wokovu, sababu Yesu amekuwa pamoja naye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpendwa, mimi na wewe, ni dhambi gani hii tuliyoishikilia sana tukaweze kuitubu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena utakapotubu mbele ya Baba Sababu sisi wamama ni waizi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mitungi ya majirani tunachukua, ni vijiko jirani ameweka nje tunanyakua, ni Pepsi kwa kamba tunanyakua, na unajua kabisa si yako. Bwana Yesu asifiwe. Kile chote ulichochukua ambacho si chako ukaweze kurudisha. Zakayo alisema ya kwamba atarudisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kukaa nacho bado hujatubu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yale maneno tuliyoinua kwa kamba tukayarudisha, wapendwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Ile mitandao ya wenyewe tukarudishe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wazee, zile kazi mlizoandika wale wafanyikazi, ukamnyanyasa yule mfanyikazi, najua bado namba yake hujaitupa, nenda kamtumie pesa zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa Zakayo alipomkaribisha Yesu akaanza kutubu dhambi zake zote. Na wewe unapoanza kutubu dhambi zako zote, zile ambazo unajua ulinyang'anya, rudisha.
Amen.
Hata ile plot unayoishi unajua si yako, ulienda chini kwa chini ndio ukaipata, rudishia mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kufanikiwa, tukaweze kufunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Endelea.
Amen. Leo wokovu umefika nyumbani humu kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
Endelea.
Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amen.
Tunaambiwa wokovu umefika nyumbani mwako kwa sababu pia yeye alikuwa ni mwana wa Ibrahimu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa ni mwana wa ahadi wa baba yetu Ibrahimu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sababu alikuwa ni mtu wa imani kama baba yetu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana yake wokovu ukafika mahali pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona mlevi mahali pale unamdharau, lakini Yesu alikuja kwa ajili yake.
Amen.
Unamwona mwizi mahali pale unamdharau, Yesu alikuja kwa ajili yake.
Amen.
Alikuja kwa ajili ya washerati, wakaanza kuacha usherati na kuokoka. Yesu hakukuja kwa watakatifu. Yesu alikuja kwa wenye dhambi, wakaweza kuachana na dhambi, wakaweza kumfuata Yesu, wakaweza kuokolewa. Jinsi alivyoingia kwa Zakayo, alimuona Zakayo ni mwenye dhambi. Tunaambiwa watu pale wakanung'unika, kwa nini amekaa ndani na mtu mwenye dhambi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi hata watumishi wa Mungu wengi kutana na Yesu, akashuka juu ya mkuyu na akabadilishwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini bado watu wananung'unika, kama jinsi ya watu walikuwa wananung'unika, Bwana anakaa ndani kwa mtu mwenye dhambi. Bado wapendwa, tunanung'unika. Ulikuwa unamjua yule ni mwizi, unafikiria bado ni mwizi. Alishatubu kitambo. Bwana Yesu asifiwe. Alishaachana na hayo maneno kitambo, anamtukuza Yesu. Jinsi Zakayo alipopatana na Yesu aliachilia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi Wakristo wa leo tunapatana na Yesu, lakini tunakataa kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweza kukula pamoja na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alikuja kwa ajili yangu mimi na wewe tuliopotea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ili akaweza kutuchonga na kutufinyanga, tukaweza kutoshea, tukaweza kurudi kwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa siku ya leo tukaweze kushuka. Shuka kwa ule mkuyu.
Amen.
Shuka uweze kuhesabu mema aliyotuandalia Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tutasema mwaka unaokuja ni mwaka wa baraka. Na ni kweli ni mwaka wa baraka kwa sababu Roho wa Bwana alishanena. Na tunajua Bwana akinena amenena.
Amen.
Lakini inatakikana tukaweza kushuka. Tukashuka tukanyakua baraka zetu. Baraka ziko hapa chini lakini bado tuko juu. Hatuwezi nyakua baraka tukiwa juu. Hata Zakayo aliambiwa shuka. Imenipasa kushinda nyumbani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Leo Yesu yuko mahali hapa mpendwa. Ni nini kinachokusumbua ndani ya moyo wako? Mwambie Yesu akaweze kukutana na wewe.
Amen.
Ambia Yesu akaweze kukutana na haja ya moyo wako. Umeomba sana huu mwaka wote, bado Disemba haijaisha mpendwa. Yesu anabariki kwa siku moja. Yesu anabariki kwa sekunde. Yesu anabariki kwa dakika. Usikate tamaa mpendwa. Mwambie
Kairina kwende nazo sangao zitakutesi taroni. Kairina kwende nazo sangao zitakutesi taroni. Kairina kwende nazo mwanangu zitakutesi taroni. Kairina kwende nazo mwanangu zitakutesi taroni. Kairina omaora zitakutesi taroni. Kairina obara zitakutesi taroni. Kairina tamonyina zitakutesi taroni. Wamuzi wako mwanidura zitakutesi taroni. Watautapo mwanidura zitakutesi taroni. Taroni kila tamanidura zitakutesi taroni. Omanido manidura zitakutesi taroni. Oh maora zitakutesi taroni. Zitakutesi taroni mao zitakutesi taroni. Aya zitakutesi taroni Haleluya zitakutesi taroni mao zitakutesi taroni. Zitakutesi taroni Yahweh zitakutesi taroni. Aya zitakutesi taroni zitakutesi taroni. Zitakutesi taroni. Zitakutesi taroni.
Bwana Yesu asifiwe.